Liam ndo huyu hapa, mtu mzima anajielewa. Kafanyiwa nini? Kapigwa ama karogwa?
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video, comment and share. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Obinna na niko na Ramsey. So wamekuja hapa. There's something Obinna anataka kuniambia. Na there's something ambacho nimeweza kutumiwa na Sally. Na nitamwambia ni nini. Ama Obinna atawaelezea mwanzo, yeye ameniambia ashajua ni nini. Ramsey, mambo vipi?
Fresh.
Salimiana huko before tuanze.
Hey, what's up my people? Hello guys, mko aje? Hope mnaendelea fiti, hope mnapumua. By the way, ni vizuri sana by the way. Kwanza mimi venye niko hivi by the way, napumua, niko safi, sina ugonjwa. Alafu pia Mwenyezi Mungu ametubariki. Najua wahusu lakini mvua imenyesha Nairobi. So na hizo ni kama ni baraka. Ama? Eh?
Ni baraka.
To smile.
Bro, niko na mawazo mengi bro.
Oh, ako na mawazo ama Trisha ako na mimi.
Yeah.
Oh. So guys,
Anaweza kuwa ako nayo by the way.
venye tuko hapa hivi by the way, tunamshukuru Mwenyezi Mungu by the way juu tuko na afya. Tunaendelea fiti. So mimi nawaambianga mkiona like venye tumesimama hivi, mimi ni umbea nimekuja kuokota. Na ule kuna venye ako hapo kuna kitu ambacho ameleta kwa meza anataka kuachia, na venye huyu ako hapa yeye sasa niseme zi hata kwanza kama mjui mtu mbea hapa ni huyu. Sasa yeye mbona akiambiwa kitu afichi? Anakuja like naweka hapo kwa kamera muone.
Lazima niweke on camera.
So mimi nawaambia by the way, mkiona tumesimama hivi jua kuna kitu ambacho kinataka kufanya nini?
Fanyika.
Kinataka kufanyika ama kinataka kusemekana hapa hivi. So mimi naweza waambia stay tuned, msitoke hapa hivi tu kama familia. Hizi issue venye ziko tupigane nazo sisi sote, tung'ang'ane tufike nazo mwisho. Na by the way, sisi tunashukurungu sana kwa maombi yenu na kwa support yenu sana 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 tena zaidi. So nisitake niongee mingi tena mseme mara naongea mingi. Wacha kwanza Obinna asema kitu ambacho ametusema, tusimame hapa mbele tufanye nini? Tuwaongeleshe. Mimi na mimi kama hapa kama kawa lazima umbea niwapatie. Lakini mjakamisha vitu ambazo niliwaambia. So Levyne, karibisha nani?
Obinna, Obinna,
Obinna.
Yes bro.
mambo vipi?
Ah, mimi niko sawa.
Uko aje?
Niko kabisa mzima.
Umeniambia like Levyne kuja hapa, we need to talk, there's something that we need to talk.
Ya, nimekuita maanake kuna mambo yanachemka.
Aha.
Ndasema kama buga, alisema hivyo basi.
Aha. Buga. Aha, aha.
Buga. So kuna mambo yamechemka basi, nimesikia basi. Nasikia basi Liam ashachukuliwa ya basi. Elewa?
Liam.
Liam asha.
Kwani ni mbuga?
Yeah, basi nikaa ni hivyo kumechemka basi.
Yeah.
Ngoja, ngoja. Wait. Can you just put that statement well?
Aya, mimi nitaiweka kiwazi.
Hey, bro, siku hizi kizungu basi.
Kizungu sana mfunza.
Siku hizi naenda polepole.
Alafu sasa hivi mimi siongei kizungu. Yeye anaongea.
Yeah. Aha, sawa.
Ah.
Okay, sawa bro.
Okay, kile ambacho mimi nitasema ni kwamba sijaamini pia mimi manake pia Sally alinitumia ujumbe jana. Basi kunitishia swalewa matishio ya Sally. Kuniambia si mimi nimechukua Liam sasa yuko side yangu, Liam ndio bwanangu. Kaambia basi ile kitu chako ambacho kilikuwa unakilipa na ngona basi akikupatia nini? Akikusaidia kwa kutuzuia nini ilikuwa nini? Kwa uchawi.
Mganga ako wapi?
Mganga hiyo ndio nimuulizia ile kitu.
Sasa acha nikuulize bro, mganga ni Liam ama Liam ni kumteka?
Hakunijibu.
Unajua Liam anaweza kuwa ambaye mganga ni Liam. Unajua?
Liam anaweza kuwa kweli?
Like unaweza unaelewa like amekuwa na mganga. Tena sasa nasikia ako na Liam.
Sasa kuna Liam.
Aliniambia yeye mwenyewe, maana alinitumia sijui mimi kusema namba ya mtu sio rahisi bro. So nilipata ujumbe na nilijua ni Sally huyo. Basi kanitumia ujumbe akaniambia, mimi sasa hivi niko na Liam, Liam wangu huyo, nimeshamteka. Kaambia, Liam yupi? Maana mimi namjua Liam mmoja. Akasema, Liam tu ule ule mmoja mwenye unajua ule, ule ambaye nilitumia kwa image yangu yule.
So you mean Liam mwenye alikuwa Liam mwenye alifanya nikawa hivi venye niko kukosa bibi, mwenye alinichukulia Michelle, yeye ni bibi ya Sally.
Kaambia, Sasa hivi mimi niuliza nini?
Ni bwana sio.
Oh, ni oh, Sorry.
So unajua mimi Sally amenitumia leo akaniambia we should meet. So actually tukitoka hapa hivi mimi naenda
Lakini unajua,
Aliniambia mimi na basi ukamwambia Levi mimi nitaka kumkutanisha ni muintroduce Liam live live basi ya kwa
kumkuta. Aha.
lakini mimi ngoja, wacha na wakati.
bwanangu huyu.
Mm.
Mimi hapa naweza sema Liam pale si bwana.
Mm.
Liam pale ni bibi kwa sababu gani? Amekaliwa na Sally.
Mnyama huyo.
Sasa si hapo mwenye anafaa kuwa juu ya bibi ni nani? Si ni bwana?
Mm.
Sasa nani ako juu ya mwingine? Si ni Sally?
Lakini saa zingine tunajipata tuko chini ya mamba.
Sasa Liam ndio bibi sasa pale. Si tunamtusi.
Mm.
Si
Lakini sasa unajua ukikaliwa na mwanamke inamaanisha wewe ni bibi. Sasa inamaanisha Liam kupenda kwake. Hebu weka statement vizuri.
Sasa bro, juzi juzi niliona mkiwa na Liam. What's going on?
Juzi tulikuwa na Liam. So hata mimi ndio nawaanza. Juu by the way, hata mimi saizi nikipigia Liam anakata simu zangu by the way. Anazikata.
mimi sina namba yake.
Mimi niko na namba ya Liam.
Mm.
Pigie tuone kada kada.
Let me Anakata simu zangu.
Guys, basi kumewaka.
Sijui kama maybe sasa itaingia ama hata amenipiga block, anakata.
Mm.
Ona, ni mteja.
The person you have called is not reachable.
Kwa mteja.
Labda leo washabadilisha namba.
Notify you when the mobile subscriber is back.
Unajua mimi sasa hii kitu inakuwa
So, Obinna kunaenda vipi sasa?
Oh,
Hizo story zenu mtaizimaliza kweli? Eh?
Mishajua kwamba mimi gwiji mimi.
Mm?
Hamna hapa kilishaambia mwanzoni ya basi hakuna ugumu mkate kwa chai.
Mm.
Mbona mniulize? Mbona mzee manake ushu ashajitoa pale kwa ule mganga ambaye alikuwa anamlipa ngono, anamfanyia vitu zingine.
Mm.
Sasa kuna nini hapo?
Mm.
Yaani hapo Liam ako na nguvu za kucontrol yeye. Hamna. Ama basi sasa Liam amfanywa bibi huyu. Bwana ni Sally. Bwana
Sasa hapa bro, kinaenda.
Wow. Mm?
Yaani Sally sasa yeye ana try, anaenda pale anaona ni kurahisi.
Yeah.
Si ndio?
Ana mimi niko sure kuna wengine hawezi wajaribu.
Mm.
Hawezi sasa jaribu Ramsey. Ramsey hamwezi. Basi Shahidi akashajua tabia zake Shahidi.
Mm.
Hamwezi. Ndio maana nakueleza basi wengine washamjua. Liam basi maybe ameenda penye mteremko huko. Na kama sio hivyo basi ni.
Unajua Liam alikuwa heartbroken juzi na you know what happened.
Yani nilielewa, nilijua kile ambacho kilitokea, ambayo kilishtua mafans wengi sana.
So mm.
Kilishtua watu wengi ambao wanafuatilia lakini hawakujua kilitokea vipi.
Mm.
Unaona ni kama tu pia Shadi kulitokea hivyo.
Mm.
Lakini niliomba msamaha. Ni kile ambacho naambia mimi, Sally haniwezi siku hizi bro.
Mm.
Haniwezi.
Ah, sawa, mimi niko hapa huu mpira nitaweka live.
Unajua sasa penye kiko hapa penye kiko tu, yani mambo iko.
Mm? Mm? Mm.
Mimi naona inakuwa hata kama mimi naweza sema mimi haiwezi akanidhuru, but sasa kuna venye pia inadhuru brother yangu, unaona?
Mm. Mm.
Alafu unaangalia Liam, mimi
Mm.
Liam alikuwa kama ndugu yangu by the way. Liam amekuwa kama ndugu yangu cause ni vitu mingi sana, hata kando na Liam kufanya vitu alifanya na akachukua Michelle, tulikuja tukaongea, tukasolve, tukasameana.
Mm. Mkasameana. Yeah.
So bado nikambrozone.
Uh-huh.
Unaelewa? Hata mimi nakumbuka last time nimekuwa na Liam.
Yeah.
Nimekuwa na Liam. Sasa nashindwa like hata kwanza leo nimempigia simu, mimi hata actually before hata mseme hii maneno, mimi sikuwa najua. Mimi nimempigia simu by this mzanga amekata.
Mm.
Sasa sasa nashangaa ni mteja, unaona?
Mm.
So like nashindwa like sasa huyu mtu yani kama Sally saizi una try kufanya kitu ambacho unaona like ukiguza mahali fulani kitatuuma, unaona? Tufanye kitu maybe tuna nini, unaona?
Mm.
So like kama Sally anajiamini kuna nguvu ambayo ako nayo yenye bado maybe anaona Obinna maybe hajaifikia, unaona? But mimi kitu nasema tu mimi according to me venye nakaa na Obinna, mimi najua kuwa dawa yake inachemka. Na dawa yenye inachemka ya Sally, mimi sidhani kama Sally hiyo nayo utakosa kusurrender.
Baya sana.
Hii mimi najua utasurrender. Mimi nakwambia tu kwa dawa yenye inachemka.
Basi ukikopa hii, ni mwenye naacha.
And guys, the
Bro, umaipika ndimu, uweke ndani kitunguu saumu, uweke ndani pilipili. Ama hata acha hivyo, umaichoma pilipili kwa makaa.
mm.
Unasikianga hivyo inawasha mapua.
Mm.
Sasa chai ya Sally inachemka.
So guys, the other thing ningependa kuambia, kuna nyulizia like Suzy, update ya Suzy kwa aje. So Suzy ni jaribu kumtafuta place alikuwa anakaa, sikumpata. Sikumkuta hata. So I don't know the trace.
Alafu kuna wale ambao wameuliza kuhusu Lupita na Koni.
Mm.
Wapo wako hai.
Mm.
Maanake mimi ndo game changer. Unaelewa?
Mm.
Wako hai wote wanapumua. Lakini kuna siku basi wakishashika adabu mimi nitawachilia.
Mm.
Nataka nilile basi na kigogo. Nikishaua kigogo ni kama mti ukishaua mizizi itakufa.
Mm.
Ndio hivyo basi.
So the thing is, mimi nitaenda kwa Sally, naenda kumeet na yeye.
Ataongea tu because siku hizi niliona like Sally anasema like Levyne unaegemea kina Ramsey nini, like hataki nikuja hapa niongee like mkicheka kama kitu kingine.
Ana kiburi huyo man.
Anaona like ni vibaya, but me guys niko hapa. What will happen na kitafanyika, mimi niko hapa ready, nitanyonyesha pia. So nitafuatilia everything. Na mimi niko hapa kuwaletea kila uhondo. Mimi nikisema nimeenda silent guys, hamtajua cha kinaendelea. So it's my work niwaletee muone. I'm the one who started this loyalty test na nafuatilia hadi mwisho. Nione huu mpira utaishia wapi. Utaenda 45 minutes, umalize 45, umalize 90, uende extra time, uende penalties ama vipi. Mimi nitakuwa hapa nikiwapeperushia live at LevyneTV. So nyinyi msitoke. Sasa natoka hapa hivi naenda kumeet Sally. Ameniita naenda kumeet na I'm ready kumeet. Nisikia ananiambia nini. Sijajua kama atakuja na huyo na sketi yako na Liam, sijui. But kama ako na Liam niko ready kujua ako na yeye nataka kuniambia nini. So guys msitoke. Na hii video kindly msisahau ku like. Like hii video tuifikishe 1K likes tafadhali. Na kama huja subscribe, subscribe. Na kama subscribe na hujaguza that notification bell, guza notification bell alafu tukisonga na tukienda mbele. So guys, we are aiming at 100K subscribers na pindi tutakapofika huko nitashukuru. Pia mfike kwa Trish Faye, ni girlfriend wangu ama ni wife?
Si ama.
So okay, ni wife basi.
Unaharibu.
So nianze kusema, nisikie kaanza kusema sijui nini, ni sawa.
Sema. Sema fikeni pale kwa Trish.
My wife, my oxygen.
Why my wife, not my wife. Wife wake. Make sure mumesupport. Mnajua by the time mkisupport Trish, mmesupport Levyne bado.
Yeah, si ndio?
Juu bado hiyo ni yai moja.
Yeah.
Huyo ni ubavu.
Vitu kama hizi zinaendelea hapa tungependa ziishe.
Na kumbe sasa ndio nawaambianga hapo ninafaa mjue Trish ndiye alikuwa ameiba ubavu wa Levyne. Unanga bavu moja ni ilikuwa ume Trish ndiye ako nayo.
So guys, fika kwa channel yake pia nafanya loyalty test.
Na chunga asikule forbidden fruit.
Lakini Trish hakai chita. Kama kuna dem ni na nimekaa kaa na yeye, ni Trish.
Shish.
Chita mnyama nini?
Yeah.
Si chita ni mnyama. Bado ni mnyama juu anakulanga Levyne.
Yeah, so
Oh, Levyne ndio wewe unamkula. Oh, sasa nimeiweka sawa.
chezeni chini. So guys, fika kwa Trish Faye pia anafanya loyalty tests. Fika huko anaanza kufanya loyalty test na anasafisha, so subscribe. So nafika huko naenda kumeet nani Sally nijue ananiambia vipi. So msitoke, kaeni kitako hadi mwisho.